Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is
Katika ibada yetu ya mtandao, na Bwana aweze kukubariki katika jina la Yesu. Na amini unafurahia Pasaka yako na Mungu wako pamoja nawe, na itakuwa ni mambo ya ajabu na ya baraka. Kristo alitufia akafufuka na yuhai na atarudi tena. Jina lake lisifiwe. Tukapate kuomba pamoja ili tusikize neno la Bwana. Mungu wetu na Baba wetu, tunakupenda, unatujali. Umewaza mambo mema katika maisha yetu. Endelea kutuangazia na neema yako. Vile ulishinda kifo na mauti, ukashinda maroho yote na dhoruba na vitu mingi ambavyo katika huduma yako ulikutana nazo, hivyo ndivyo umetupatia huo ushindi. Roho Mtakatifu, njoo na utusaidie, nena pamoja nasi na utuongoze katika ibada hii na siku ya leo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini, amen. Karibu sana. Nataka tuangalie Biblia yetu katika kitabu cha Marko, Marko 16. Tutasoma mistari kadhaa na ninajua Bwana ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Tutaanza mstari wa kwanza, tuendelee na Biblia inasema hivi: baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalena, Salome, Maria yake Yakobo waliinua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini. Na walipofika kaburini, jua lilikuwa limechomoza, nao wakawa wanaabiana, nani atakaye tuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Mstari wa 4, lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja asiyevaa jeshi jeupe ameketi upande wa kulia, wakashangaa sana. Walakini huyo kijana, mstari wa 6, akawaambia, msishangae, mnamtafuta Yesu wa Nazarethi aliyesulubiwa, amefufuka, hayumo hapa. Tazameni mahali walipokuwa wamemlaza. Nendeni mkawaambieni wanafunzi wake pamoja na Petero ya kwamba awatangulieni kule Galilea, huko mtamuona kama alivyowaambieni. Basi wakatoka pale kaburini mbio, maana lilitetemeka kwa hofu na kushangaa. Hawakumwambia mtu yeyote kitu kwa sababu aliogopa mno. Nataka kuambia kwa kifupi ya kwamba Mungu huondoa pingamizi zote. Hawa wamama walikuwa ni wafuasi ya Yesu, na Yesu amesulubiwa, amezikwa, na wakaenda katika lile kaburi kumwangalia wakiwa na manukato. Walipofika pale walikuwa na shida moja. Shida moja waliokuwa nayo kati ya zile shida mingi ni kujiuliza, je, ni nani atakayeliondoa lile jiwe ili tukamwagie ile kaburi na mwili manukato? Na walipofika pale, Biblia inasema wale wamama wakakuta lile jiwe limeondolewa. Nataka nikwambie siku ya Pasaka ni kusema ya kwamba pingamizi zote Mungu ana uwezo wa kuziondoa. Lile jiwe lililokuwa pingamizi, walitamani kuona mwili wa Yesu, walitamani kuona Yesu wa Nazarethi, lakini walipokuwa pale wakawa na wasiwasi, wanauliza nani atakalo liondoa lile jiwe? Maana walikuwa wanatamani waangalie, waandae mwili wa Yesu, waweke manukato. Na ninasema hivi, kuna mambo mengi ambayo ni pingamizi katika maisha yako hata siku ya leo, na ninakwambia hivi, Mungu wa majeshi aliyetumia malaika na nguvu zake wakaliondoe jiwe, wakalipingirishe jiwe katika kaburi la Yesu, Hata huyu Mungu leo hajabadilika, atapingirisha hata COVID-19, atapangirisha ama atauondoa huo ugonjwa wako. Kama unaamini sema amen. Ni vikwazo gani ulizo nazo katika maisha yako? Ni mambo gani ambayo umejaribu? Jiwe huwa linazuia, jiwe huwa linakoa ama unajikwaa ukitembea. Jiwe huwa ni jambo ambalo ni ngumu, ni kizuizi. Ninasema hivi, mambo ambayo yamekuwa ni magumu, ni mazito, yamekutia wasiwasi, uamkapo, ulalapo, unapiga mawazo, unauliza, je, kesho itakuwa namna gani? Je, hii shida itaendelea kubaki? Nataka nikutabirie, nikwambie siku ya leo, kama vile hawa walienda wakiuliza ni nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi. Hilo ndilo swali ulilo nalo, hilo ndilo swali watu wanajiuliza dunia hii, ni nani atakayetuondolea COVID-19? Wanangoja utafuti wanasayansi, wanangoja madawa, watu wanatafuta kila namna, wanasema sumu ya hiyo korona ni kunawa mikono, ni kujisanitize, ni kujikinga, ni kuweka mabarakoa. Lakini nakwambia siku ya leo, kando na mambo hayo yote, wanadamu wana uwezo wa kushinda shida zao wakimwamini Mungu. Biblia inasema walipoenda kaburini walikuta jiwe limepingirishwa na kijana mmoja ama malaika wa Mungu ameliketia lile jiwe, akawaambia msiogope, munamtafuta aliyekuwa hapa kaburini, hayuko, amefufuka. Nina declare na ninawatangazia siku ya leo, vizuizi vyote, challenges zote na yale mambo yote unapitia, Bwana ana uwezo ya kukabiliana nayo. Hata hii corona, hata hii COVID-19, hata hiyo ugonjwa, hata hii uchumi ambao umedhoofika, yule Mungu aliyemfufua Yesu ndiyo ataingilia kati, ataondoa hii shida, na hiyo shida ataiondoa kabisa, na maono na ndoto yako itaishi tena katika jina la Yesu. Ninakutabiria nikikwambia, kama vile Yesu alifufuka na wakaambiwa ameenda ya Galili, endeni mwambie Petro na wengine watangulie huko. Ninawatabiria niwaambie leo ya kwamba Bwana anakuja katika maisha yako, na sio hivyo tu, anakuinua na utakuwa na ushuhuda ya yale Bwana mambo amekutendea. Kwa hivyo Pasaka hii, jiwe lolote, pingamizi yeyote, mambo ambayo umeng'ang'ana nayo kwa miaka mingi, iwe ni ya familia, iwe ni kukosa kazi, mimi sijali na siogopi hata wakati kama huu, wakati mambo yote na uchumi na mambo yote na mambo mengi yananenwa, ninaamini ya kwamba hayo ni mawe tu yamewekelewa juu ya baraka zetu, na baraka zetu ni Yesu Kristo. Walijaribu kumfunikia, walijaribu kumuua, lakini akatoka akiwa na uhai na uzima. Nina declare siku ya leo, kamata hayo maono, kamata huo ushindi wa Yesu, akuondolee pingamizi zote katika jina la Yesu. Pingamizi za magonjwa, pingamizi za uchumi, pingamizi za ndoa, pingamizi za mambo yote, na kutabiria siku ya leo, na malaika wa Mungu na nguvu zake ziingilie kati hiyo familia, jiwe liondolewe, pingamizi iondolewe, malaika akalie hiyo shida ya kwamba isirejee tena, nacho ile baraka ambayo wamefungia ndani ikachomoke na ikatokelezee katika jina la Yesu. Ndiyo ndoto zako na maono yako na yale ulitaka kutimiza katika maisha yako yatendeke katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana akubariki. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo. Kwa hivyo siku ya leo, amini pamoja na mimi, pingamizi zimeondolewa. Ni jambo gani ambalo limekuwa ni doda sugu katika maisha yako? Nataka tuamini Bwana anaingia, analiondoa, anaondoa hilo jiwe, njia inatengenezeka, unapokea muujiza wako. Hiyo ndiyo maana ya Pasaka katika jina la Yesu. Tuombe kwa moja. Mungu wangu na Baba yangu, walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake ni miujiza na ishara na injili iende mbele. Ninanena katika jina la Yesu ya kwamba familia hizi, biashara hizi, Watu hawa ambao wanasikia wako na maswali, ni nani atakayetuondolea jiwe? Ni nani atakayetatua shida? Ni nani atakayeondoa donda hili sugu? Maybe ama iwe ni kwa sababu ya magonjwa, iwe ni kwa sababu ya familia, iwe ni kwa sababu ya shida fulani. Ninatangaza leo nguvu za Mungu na malaika wake washuke, wakamate yale mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo, aidha ni ndoa, aidha ni kupata mchumba, aidha ni kuolewa, ni biashara na mambo yote. Na ninakutabiria sasa, enda na imani, muujiza wako umekutangulia. Yesu alifufuliwa kaburini, malaika akasema hayuko hapa, ametangulia Galilaya. Ninatangaza nikisema Galilaya yako ni uponyaji, Galilaya yako ni kuinuliwa kimaisha, Galilaya yako ni ndoa yako isimame, Galilaya yako ni ukuwe na uchumi na fedha katika maisha yako, Galilaya yako ni ndoto na maono uliokuwa nayo. Katika jina la Yesu mambo yamebadilika na Mungu amebadilisha mambo yote kama vile alitenda siku ya Pasaka. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen. Bwana akubariki. Endelea kumwamini Bwana katika maisha yako, na sio hivyo tu, tolea Bwana, toa sadaka yako, lipa saka yako kamili, na Bwana ataweza kukubariki. Furahia Pasaka yako. Bwana awe nawe, akulinde, akuongoze na ni mambo yote. Na kutakia wakati mwema, ushindi uko mbele yako, na Bwana amesawazisha mambo yote kwa ajili yako. Amina.